Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 24 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema vituo 300 vya Kiswahili kujengwa ughaibuni. Vituo 300 vya Kiswahili kujenga ughaibuni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini vibanda 3000 vya biashara soko la Machinga vyateketea moto. Vibanda 3000 soko la Machinga vya biashara vyateketea moto. Lakini SMZ kujenga hospitali kubwa ya rufani mkoani Kaskazini Unguja. SMZ kujenga hospitali kubwa ya rufani Kaskazini Unguja. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Na habari kubwa ndani ya gazeti la Nipashe ni maandamano Chadema. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti letu la Nipashe, ni maandamano Chadema, polisi yayadhibiti, yakiri kukamata watu 14. Na habari picha ikionyesha jeshi la polisi likiwa limedhibiti baadhi ya waandamanaji akiwemo Mbowe na wengine wengi, na polisi yakiri kukamata watu 14 kwenye maandamano hayo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi la lenyewe linaanza na habari inayosema chini ya ulinzi. Gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema chini ya ulinzi, polisi wadhibiti maandamano ya Chadema da, wakamatwa wachache waliojitokeza mitaani. Haya, hatua kwa hatua Lissu Mbowe walivyokamatwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, ni chini ya ulinzi. Dar es Salaam polisi walivyowakamata Mbowe na wenzie. Lakini waliotumwa na afande wakutwa na kesi ya kujibu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, waliotumwa na afande wakutwa na kesi ya kujibu. Lakini tuwakataeni wanaotugawa kisiasa. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan awaambia wananchi tuwakataeni wanaotugawa kisiasa. Lakini DPP afuta kesi ya waliosota rumande kwa miaka 6. DPP afuta kesi ya waliosota rumande kwa miaka 6. Lakini magonjwa 10 yanayowatesa wananchi Zanzibar. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi inasema magonjwa 10 yanayowatesa wananchi Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, kwenye gazeti la Jamvi la Habari linaandika wakataeni wanaotaka kutugawa kwa maslahi binafsi. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan awaambia wananchi wakatae wanaotugawa na kisiasa kwa maslahi binafsi. Lakini asema Watanzania ni wamoja, awasa kutanguliza maslahi ya nchi kwanza. Lakini maandamano ya Chadema ya gonga mwamba. Maandamano ya Chadema ya gonga mwamba. Mbowe ajikuta mwenyewe na kuanza kuwabembeleza wananchi waandamane naye. Lakini Watanzania wamjibu kwa vitendo kuwa wamechoka na siasa zake chafu za kuleta machafuko nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari nasema maandamano ya Chadema ya gonga mwamba. Mbowe ajikuta mwenyewe na kuanza kuwabembeleza wananchi waandamane naye. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza inaanza na habari inasema Dr. Biteko akutana na ujumbe wa chama cha kikomunisti cha Vietnam. Lakini sijue hiyo habari inasema msikubali watu wawagawe kwa maslahi binafsi. Huyo ni Rais Samia. Ni habari imeandikwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Nasema msikubali watu wawagawe kwa maslahi binafsi. Lakini vijana waaswa kudumisha amani na mshikamano nchini. Vijana waaswa kudumisha amani na mshikamano nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania. Na kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya Wanyonge lenye nambari kubwa inayosema Rais Samia azindua mradi ya kimkakati huko Ruvuma. Rais Samia azindua miradi ya kimkakati huko Ruvuma. Ni bilioni 40 za ukarabati uwanja wa ndege wa Songea. Lakini ATCL kufanya safari zake mara tatu kwa wiki, wananchi Songwe kicheko tu. Na hapa ikionyesha habari picha Rais Samia akiwa na tabasamu zito na wananchi wa Ruvuma. Lakini maandamano ya Chadema yadhibitiwa. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga. Maandamano ya Chadema yadhibitiwa. Mbowe Lissu watiwa mbaroni. Jeshi la polisi la wahakikishia usalama kila kona. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Wamachinga ni Waziri Bashe atoa bei elekezi ya mahindi Ruvuma. Huo ni ukurasa wa pili wa gazeti la Wamachinga. Waziri Bashe atoa bei ya elekezi ya mahindi Ruvuma. Lakini ukurasa wa tatu, Majaliwa ashauri mataifa madogo yaungwe mkono kiuchumi. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ashauri mataifa madogo yaungwe mkono kiuchumi. Hiyo ni gazeti lako la Machinga ukurasa wa tatu. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kurasa za mbele lilianza na habari inayosema rasilimali za bahari zatajwa kuwa ongezeko pato la taifa. Rasilimali za bahari zatajwa kuwa ongezeko la pato la taifa. Lakini Rais Samia aridhishwa na ukarabati upanuzi wa uwanja wa ndege Songea. Rais Samia aridhishwa na ukarabati na upanuzi wa uwanja wa ndege Songea. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Lakini habari kubwa ni Rais Samia, tuwakatai wote wanaotaka kutugawa. Hii ni habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Ni Rais Samia wachana ukweli na kuambia wananchi tuwakatae wanaotaka kutugawa. Lakini polisi Dar es Salaam wadhibiti maandamano ya Chadema, Mbowe Lissu mbaroni. Lakini Kassim Majaliwa awasilisha ujumbe wa Tanzania mkutano wa UNGA 79, UNGA 79. Hiyo ni UNGA 79. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini Waziri Chana ataka viongozi wa mila kudumisha utamaduni. Huyo ni Waziri Chana ataka viongozi wa mila kudumisha utamaduni. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye Zanzibar Leo, gazeti lako la Zanzibar Leo linaanza na habari inayosema polisi ya wakamata viongozi na wafuasi 14 wa Chadema. Lakini Dr. Mwinyi, elimu bila malipo ni msingi wa maendeleo. Huyo ni rais wa Zanzibar. Huyo ni Mwinyi asema elimu bila malipo ni msingi wa maendeleo. Lakini Dr. Samia akagua ujenzi wa uwanja wa ndege Songea. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan akagua uwanja wa ndege Songea. Lakini Umoja wa Mataifa kupitia mkataba wa mustakabali. Umoja wa Mataifa wapitisha mkataba wa mustakabali. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangalie sasa kwenye gazeti lako la Jamhuri. Ndani ya gazeti la Jamhuri kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema mabilioni yalivyopigwa. Ni mabilioni yalivyopigwa ni wapi hapo? Basi gazeti lako la Jamhuri linakuletea habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema bila uamuzi mgumu Ngorongoro itakufa. Bila uamuzi mgumu Ngorongoro itakufa. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. Lakini kifusi hatari chazua hofu mtaani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Kifusi hatari chazua hofu mtaani. Aliyeporwa mke watoto aomba msaada. Aliyeporwa mke na watoto aomba msaada. Mila desturi zatumika kuhalalisha ndoa iliyovunjika miaka 15 iliyopita. Lakini Chadema polisi nani ngangari? Chadema na polisi nani ngangari? Hiyo ni swali la kujiuliza. Ikiwa inamuonesha mwenyekiti Aikaeli Mbowe na habari inayosema Chadema na polisi nani ngangari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini Profesa Mbele awashangaa washauri wa rais. Hiyo ni habari ukurasa wa 18 kwenye gazeti lako la Jamhuri. Na tukiachana gazeti ya Jamhuri, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Ndani ya gazeti la Mwanahabari linaanza na habari inayosema EWURA mwenyeji mkutano wa mamlaka ya udhibiti kusini mwa Afrika. EWURA mwenyeji mkutano wa mamlaka ya udhibiti kusini mwa bara la Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini fuara za Rais Samia zitumike vizuri kwa kulinda amani, sio uchochezi. Huyo ni Mlawa. Lakini habari kubwa ni Ruvuma Kuchele, ndio habari inatuandikia kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Ruvuma Kuchele, si kingine ni ziara ya Rais Samia Suluhu. Lakini habari inasema mahaba yao kwa Rais Samia ni ajabu, wamiminika kama utitiri, miradi mikubwa ya kimkakati yazidi kuipendezesha Ruvuma. Lakini shilingi bilioni 40, shilingi bilioni 40 kukamilisha ujenzi wa uwanja wa ndege wa Songea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele.
Lakini Chadema waingia mitini, Mbowe Lissu Lema watiwa mbaroni. Habari inasema Chadema waingia mitini, Mbowe Lissu Lema watiwa mitini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Au ni Mbowe, Lissu na Lema watiwa mbaroni. Hiyo ni habari inasema hivyo, ni kutiwa mbaroni kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiachana na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru lenye lina habari kubwa inayosema serikali ya Oman kufadhili ujenzi wa hospitali Zanzibar. Serikali ya Oman kufadhili ujenzi wa hospitali Zanzibar. Lakini Rais Samia ahimiza maadili utamaduni. Rais Samia ahimiza maadili na utamaduni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini Majaliwa UNE yaunge mkono mataifa madogo. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa iomba UNE yaunge mkono mataifa madogo. Lakini polisi yawashikilia Mbowe, Lissu na Lema. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Uhuru. Kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na magazeti mbalimbali nchini Tanzania kwenye kurasa za mbele, tuanze kuangazia kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza kuangazia gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Linaanza na habari inayosema serikali yatoa kauli JKU uhamiaji kucheza nje ya nchi. Serikali yatoa kauli ya JKU na uhamiaji kucheza nje ya nchi. Lakini Fadlu awafagilia wachezaji ushindi goli 3-1. Baada ya kuitandika Al Ahli Tripoli, Fadlu awafagilia wachezaji. Lakini Dr. Samia serikali kufungua vituo 100 vya Kiswahili duniani. Dr. Samia asema serikali kufungua vituo 100 vya Kiswahili duniani. Hiyo ni habari kwenye kurasa za michezo. Lakini Boka wa Yanga awakosha wadau wa soka. Boka wa Yanga awakosha wadau wa soka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za michezo linaandika Dr. Samia ataka ushiriki bora AFCON 2027. Dr. Samia ataka ushiriki bora AFCON 2027. Lakini kocha Fadlu, huyu ni kocha mkuu wa Simba Sport Club, awapa 5 nyota Simba. Lakini Mkwasa ageukia viungo na mastrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Samia azipongeza Yanga na Simba makundi kupangwa Oktoba 7. Huyu ni Rais Samia azipongeza Simba na Yanga, lakini makundi nayo kupangwa Oktoba 7. Timu mpya ligi kuu hoi. Timu mpya zilizoingia ligi kuu hoi. Lakini maandalizi ya AFCON 2027 yanaendelea vizuri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kimataifa, Haaland aweka rekodi Man City. Hiyo ni habari kurasa 22. Haaland aweka rekodi Man City. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye michezo inaandika zijue timu zilizofuzu makundi kombe la shirikisho. Zijue timu zilizofuzu makundi kombe la shirikisho. Walimu 30 wa judo waanza mafunzo Olimpa Africa Kibaha. Walimu 30 wa judo waanza mafunzo Olimpa Africa Kibaha. Lakini Coastal Union yasononesha mashabiki wake. Coastal Union yasononesha mashabiki wake ni baada kuwa na mfululizo wa kufungwa. Sasa mashabiki wasononeka. Na kwenye gazeti la Majira lenye linaandika Rais Samia tamasha la taifa la utamaduni kudumisha muungano. Dr. Ndumbaro apongeza rais. Hapa ikionyesha kuna habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan na Ndumbaro akicheza mchezo wa bao. Huu ni mtadange mkali kati ya Rais Samia na Ndumbaro wakicheza mchezo wa bao. Hiyo ni habari picha ikionyesha kwenye gazeti la Majira. Lakini Rais Samia azipongeza Simba Yanga kutinga makundi. Na kwenye gazeti la Nipashe linaandika mwamba huyu hapa, linamuonesha Musa Pimpin Kamara akilalamika ndani ya nyavu. Anasema mwamba huyu hapa. Lakini Fadlu, Simba bado itakuwa tishio zaidi. Huyo ni kocha mkuu wa Simba Sport Club asema Simba itakuwa tishio zaidi. Lakini kule kwa wakazi wa Jangwani, Young Africans, Gamondi hakuna wa kumwogopa makundi. Huyo ni Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, asema hakuna wa kumwogopa makundi. Lakini kwenye gazeti la Ngurumo na lenyewe kwenye kurasa za michezo, ukurasa wa mbele linaandika wanatetemeka. Hilo ni gazeti la Ngurumo. Simba Sport Club wanasema wanatetemeka, hii ndiyo Simba tunayoitaka. Hilo ni gazeti la Ngurumo. Hii ndiyo Simba tunaitaka.
Aliyemleta Kamara ana City peponi, ndio gazeti lako la Ngurumo linaandika aliyemleta Kamara. Lakini Simba yaipa pressure Zamalek. Simba yaipa pressure Zamalek. Lakini Mpanzu mimi ni ubaya ubwela. Huyo ni Mpanzu asema mimi ni ubaya ubwela. Wabaya Simba shirikisho hawa hapa ndani ya gazeti lako la Ngurumo. Lakini Fadlu Davids anawachora tu Azam FC. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Ngurumo. Ha Mabululu ajiweka sokoni Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Ngurumo. Hizo ni rasha rasha za michezo ndani ya mchezo wa Simba Sport Club na dhidi ya Al Ahli Tripoli. Lakini gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linaandika Yanga na Waarabu tatu, mnyama ashindwe mwenyewe. Yanga na Waarabu tatu, mnyama ashindwe mwenyewe. Simba Yanga bado dakika 270. Feitoto aifunga Yanga bao la tatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari lenye kwenye michezo linaandika Rais Samia ashinda mchezo wa bao. Lakini Simba Yanga zapongezwa kuingia makundi. Simba Yanga zapongezwa kuingia makundi. Simba wajipanga kuikabili Azam ligi kuu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Wamachinga lenyewe lina nini kwenye michezo? Linaandika Rais Samia afunga tamasha la utamaduni. Simba tunaiheshimu Azam. La Rais TFF azipongeza Yanga na Simba. Lakini Gamondi tunakwenda Mbeya kushinda. Ni Gamondi dhidi ya Ken Gold. Sema tunaenda Mbeya kushinda. Ndio gazeti lako la Wamachinga kwenye michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wetu wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.